Mafuta Card. Jaza mafuta, lipa baadaye.
Ni exclusive Sabasaba Dar 24, tuko katika viwanja vya Sabasaba na hapa tupo katika banda la SIDO. Jina langu ni Happiness Kelly, utakuwa nami na tutaenda kufahamu vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana katika banda la SIDO. Na hapa nipo na Mkurugenzi Mkuu Engineer na Profesa Sylvester Mpanduji, lakini pia niko na mkurugenzi wa maendeleo ya teknolojia na viwanda mhandisi Kalumuna Benedicto, lakini pia niko na mkurugenzi wa masoko na uwekezaji Shoma Kibende. Karibuni sana.
Asante, asante.
Kwanza niwapongeze na niwape hongera kwa kufikisha miaka 50. Hongereni sana.
Asante sana.
Ningetamani kufahamu japo kwa uchache tu, kuanzia SIDO imeanza mpaka sasa hivi na miaka 50, kuna ups and down, changamoto ambazo zinakuwa zimetokea. Kuna changamoto lakini pia kuna mafanikio, labda kwa uchache sana.
Ni kweli SIDO ilianzishwa mwaka 1973 kwa sheria ya Bunge, na madhumuni yake makubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanaingia katika kuanzisha viwanda. Na viwanda tunatambua vina gharama kubwa, lakini ukianza na kiwanda kidogo basi unaweza ukaanza kiwanda kidogo ukawa unakuwa kadri siku zinavyoenda. Ni kweli katika miaka hii 50 changamoto kubwa ambayo tunaipata ni ile ya uhitaji wa huduma za SIDO. Itambulike tu kwamba SIDO tuko katika mikoa yote, lakini hatujaweza kufika kule wilayani na kushuka zaidi. Kwa hiyo utakuta kuna uhitaji mkubwa wa SIDO, lakini kwa kweli tunashindwa kuwafikia watu wengi. Lakini tuna mikakati sasa ya kuhakikisha kwamba tunashuka kule chini. Tumeshaanza na katika baadhi ya wilaya kufungua ofisi na tutakuwa tunaenda pole pole kadri siku zinavyoenda. Lakini vile vile tunaishukuru sana wizara kwa kuliona hilo, kwa sababu saizi wameweza kuongea na wenzetu wa halmashauri TAMISEMI, na hivyo basi kuna idara mahususi ambayo itakuhusiana na viwanda, biashara na uwekezaji. Kabla ya hapa hatukuwa na mtu ambaye kuweza kuunganisha. Kwa hiyo nadhani kwa hiyo changamoto tutaitatua kwa kupitia hiyo idara.
Mafanikio ni mengi mlioyapata, unaweza ukashare kidogo na sisi?
Mafanikio kwa kweli ni mengi. Moja kubwa nitakalokuambia ni kwamba kuna vijana wameingia SIDO wakiwa hawana kitu, lakini wakaingia SIDO wakapata huduma za SIDO kwa maana ya mafunzo ya uzalishaji bidhaa, lakini tukaweka ndani, tukawa incubate, ya maana tukawatamia. Lakini leo hii ukiwatembelea, tulianza kuwakopesha mtaji wa shilingi 500,000 kuweza kuanza na shughuli zao. Leo hii ukiwatembelea ni mabilionea. Kwa hiyo sisi kwetu SIDO tunafurahi sana kuona kwamba Wamepata mafanikio makubwa.
Wamepata mafanikio makubwa kupitia SIDO.
Kwa hiyo sisi tunafurahi kuona mabilionea ambao wametengenezwa na SIDO.
Sawa sawa, hongereni sana. Labda madam, ungetuambia unaiona SIDO inaenda kuleta mabadiliko gani?
SIDO imekuwa ikileta mabadiliko tangu ianzishwe, na mabadiliko haya ni mabadiliko chanya na yamekuwa yakikua mwaka hadi mwaka. Tunaanza kuona mabadiliko kwa wajasiriamali. Tukiangalia mwanzoni tulikuwa na viwanda vichache vinavyosindika, lakini wakati huu tunaona kabisa bidhaa nyingi zinazozalishwa Tanzania zimechakatwa na zimeingia katika soko zikiwa zimefungashwa, ambazo ni bidhaa za viwanda. Na naiona SIDO ikichangia kukua kwa viwanda kutoka katika viwanda vidogo kwenda katika viwanda vya kati. Kwa hiyo SIDO ijayo itakuwa imetengeneza viwanda vya kati vingi, kwa maana ya kwamba saizi tumeshaweza kutengeneza viwanda vikawa viwanda vidogo vipo katika sehemu zote za Tanzania bara. Kwa hiyo sasa naiona SIDO ikipanda sasa, ikitoka katika viwanda vidogo kwenda katika viwanda vya kati.
Mkurugenzi wa maendeleo ya teknolojia na viwanda Kalumuna Benedicto, ungetuambia japo kwa ufupi tu kwa namna gani teknolojia itaenda ku take over na kuwafanya wajasiriamali wadogo wadogo ama wafanyabiashara kuwa na biashara kubwa zaidi.
Kama tunavyosema kwamba SIDO sasa tuna miaka 50, tumeanzia mbali sana.
Sana.
Na ungefanikiwa kuja kutuona kwenye miaka hiyo wakati tunaonyesha na leo, ungeona kwamba kuna tofauti kubwa. Na naweza kusema kwamba SIDO ijayo, kulingana na tulikotoka, SIDO ijayo inakuja na teknolojia ambazo sasa ni zile ambazo zimeunganishwa, yani zile ambazo ni full process kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa awali tumekuwa tukitengeneza mashine moja moja, kwa maana kama ni ya kusaga, kama ni ya kukoboa, kama ni ya kukamua, lakini mpango uliopo ambao SIDO sasa na wajasiriamali waweza kujivunia, maono yetu ni kutengeneza teknolojia ambazo ukiweka mahindi ukamwaga kule tunaenda kuchukua unga. Kwa hiyo ndo mtazamo ambao tunautazama kama SIDO. Lakini kama nilivyosema kwamba ungetutembelea kipindi hicho na leo, leo tuko hatua kubwa sana na matarajio yetu ni makubwa, kwa maana bidhaa zinazozalishwa na mashine zetu ambazo tunatengeneza zipo kwenye viwango. Kwa hiyo na viwango vile ambavyo vinapatikana kwenye hizo bidhaa na wananchi wameanza kuzikubali. Kwa hiyo tunatarajia miaka ijayo wajasiriamali waanze kuzalisha bidhaa ambazo ni nzuri zaidi, lakini ziweze kupenetrate kwenda soko la nje.
SIDO ilipoanza na mpaka sasa hivi kufikisha miaka 50, ni kwa kiasi gani mmekuwa katika teknolojia?
SIDO hapo awali tulikuwa tumejiwekeza sana katika kuhudumia, kwa maana ya kwenda kufanya marekebisho ya mashine mbalimbali kwenye viwanda ambavyo vinatumia mashine kutoka nje. Lakini kuanzia kwenye miaka ya 2001 tukabadilisha mawazo kwamba lazima sisi tuanze kutengeneza teknolojia zetu za ndani. Na tulivyoanza kuzitengeneza hizo teknolojia za ndani, tukahamasisha wananchi kuweza kuanza viwanda vidogo kwa kutumia mashine zetu. Kwa hiyo kwa hili ambalo nalisema, tuna zaidi ya minyororo 70, yani ile full package ya uzalishaji katika viwanda ambavyo zimebuniwa na kutengeneza kwenye karakana zetu. Kwa hiyo naliona kama ni fanikio kubwa sana, kwa sababu hapo awali kitu hakikuwepo.
SIDO tumekopi kutoka katika mataifa ya wenzetu, na SIDO za wenzetu kule kidogo zimeendelea, zimefika mbali. Ya hapa Tanzania inaelekea wapi?
SIDO ilianza, tumechukua kutoka kwa wenzetu India. Tumeanza polepole, tulikuwa katika utaratibu wa kijamaa. Sasa hizi tuko katika utaratibu mwingine kabisa, na tunaona SIDO ya India ilipo ukilinganisha na sisi kwa kweli hatujafika huko. Lakini mipango tulionao sasa hizi tumeipitia sheria yetu ya kuanzisha SIDO. Sasa tunakuja na sheria ambayo itatupeleka kuwa na SIDO ambayo ni dude kubwa, kwa maana kwamba ndani ya SIDO sasa tutakuwa na vyuo kwa ajili ya mafunzo, lakini ndani ya SIDO sasa tutakuwa na benki kwa ajili ya utoaji mikopo kwa wenye viwanda vidogo, lakini vile vile na vile vya kati. Lakini tunaiona SIDO sasa inaanza kuwa na kampuni kubwa za uzalishaji wa teknolojia. Kwa hiyo tunaelekea huko, lakini tuna masoko vile vile. Katika masoko tunafikiria sasa kuwa na SIDO kubwa, maonyesho makubwa kuliko haya ya Sabasaba. Kwa hiyo ndio huko tunakuelekea.
SIDO kama SIDO yenyewe inategemea kufanya maonyesho.
SIDO kama SIDO. SIDO kama SIDO.
Wow.
Yeah. Kwa hiyo wadau wetu ambao ni wajasiriamali, utaona sasa watakuwa wanashiriki katika maonyesho makubwa kama haya, lakini yameandaliwa na SIDO. Kwanza tu niseme katika kusherehekea miaka yetu 50 kwa mwaka huu, ambao tunatarajia kuwa na maonyesho ya SIDO, SIDO kama SIDO, ambayo tunatarajia yatakuwa ni ya kitaifa na yatafanyika kule Njombe. Kwa hiyo tunaanza na maonyesho haya ya kitaifa, lakini tunasema kwamba SIDO tunakwenda nayo sasa itakuwa ni kitu ambacho ni kikubwa sana.
Na wafanyabiashara wanajitokeza kwa wingi kupata mafunzo SIDO, ama mwitikio wao upo vipi?
Mwitikio wa mafunzo kwa wananchi ni mkubwa sana. Nipende tuseme kwamba katika kila ofisi yetu tuna vituo vya mafunzo, lakini takriban kwa mwaka huu tumefundisha kiasi cha takriban 30,000, lakini tunaona 30,000 sio wengi ukilinganisha na Tanzania. Kwa hiyo sasa hizi tunatengeneza app, unasema ni mfumo Ambapo mafunzo ya SIDO hutategemea tu kuyapata darasani, utaenda kuyategemea kuyapata hata kiko kwenye kilo kiganjani.
Sasa hivi kila kitu kipo kiganjani.
Kwa hiyo huko ndio mwelekeo wetu, na tunatarajia mwaka huu kufika mwezi wa 10 hivi wa 9 tutakuwa tunazindua hiyo mafunzo app. Kwa hiyo Watanzania wengi nadhani watapata nafasi ya kuweza kupata mafunzo ya SIDO na kwa gharama ya chini kabisa.
Sawa sawa. Haya. Shukran. Nadhani mwenyewe hayo mafunzo nitahudhuria.
Karibu sana, karibu sana.
Nitakuwepo sababu natamani kufahamu vitu vingi zaidi, natamani niwe mbunifu pia.
Ya, na mtangazaji, na tungelipenda sana uwe karibu na SIDO wakati unafanya kazi zako hivi, basi uwe na kiwanda kidogo kinaendelea huko, ili kadri siku zinavyoenda utakapokuja kuretire basi utakuwa na kiwanda kikubwa ambacho kitakuwa kimetokana na SIDO. Kwa hiyo karibu sana kwenye mafunzo yetu.
Sawa sawa. Asante. Mkurugenzi wa masoko na uwekezaji, tuhamie kwako sasa. Uwekezaji unauonaje sasa hivi?
Nikushukuru. Kwanza uwekezaji nauona unakuwa, na hasa nikizungumzia katika sekta ya viwanda vidogo. SIDO kwa kutambua hilo ina mitaa ya viwanda, na mitaa hii ni mahususi, ni vituo vya mfano vya kuonyesha uwekezaji wa viwanda vidogo katika Tanzania bara. Tuna mitaa katika mikoa 22 na mitaa hii ina viwanda takribani 560 na viwanda hivi vimeajiri vijana 5,600. Na katika miwanda hii ni sehemu tunasema kwamba mitaa ya viwanda ni eneo la kujifunza, kwamba unaingia katika viwanda, mitaa ya viwanda ya SIDO, unawekeza, baadaye ukitoka hapo unakuwa unaenda kuwekeza katika eneo lingine la nje. Kwa hiyo hivi ni vituo vya kulea viwanda ili kuviwezesha vikue. Kwa muktadha huo sasa, ninaiona uwekezaji katika sekta ya viwanda vidogo inakuwa, kwa maana kwamba sasa kuna wajasiriamali wana viwanda wametoka katika mitaa ya viwanda SIDO na wameenda nje, na mmoja wao ni hao ambao wamefikia katika viwanda vikubwa. Na si hivyo tu, tunajua katika uwekezaji pia inakuwa ni sehemu ya kulea bunifu. Mkurugenzi wa teknolojia ataelezea kwa kina. Kwa hiyo uwekezaji pia katika mitaa yetu ya viwanda unawekeza pia kwa kulea wabunifu, na pia tunakuwa na vituo ambavyo vinafundisha jinsi ya kutengeneza na kuzalisha bidhaa bora vikiwa na mashine na mitambo inayotakiwa kutumika yenye ubora. Kwa mantiki hiyo, niseme kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza wajasiriamali wote ambao kwa kweli wametumia fursa ya uwekezaji katika SIDO ambayo kwa maeneo ya kimtambuka tunasema ni fursa ya huduma funganishi. Ninaposema huduma funganishi ni kwamba uwekezaji utapata mafunzo, utapata teknolojia, utapata mikopo, lakini utapata fursa mbalimbali za masoko kuunganishwa. Kwa hiyo ninauona uwekezaji katika SIDO unakuwa na wajasiriamali wamekuwa wakiuchangamkia, na shuhuda ukitembelea katika banda la SIDO utaona wajasiriamali waliofungasha bidhaa nzuri, na kwa kweli unaweza ukajiuliza hii ni bidhaa imetengenezwa na Tanzania au imetoka nje. Tukitembelea katika banda la SIDO utakuta kuna viungo vimefungashwa vizuri, mafuta na bidhaa nyingine mbalimbali.
Sawa sawa. Lakini ningetamani kufahamu pia, wengi wamekuwa wakihofia katika uwekezaji, wengine labda waliwekeza wakapata hasara, akahofia tena kurudi kuwekeza. Lakini pia bidhaa zetu katika ushindani wa soko nje upo vipi?
Labda ni waondoe shaka wa Tanzania kwamba uwekezaji hautakiwi kuwa na hofu, na ndio maana ukija SIDO kabla ya kuwekeza unafundishwa. Maana ya kufundishwa ni kwamba unafundishwa kuwa mjasiriamali, na moja ya kitu kufundishwa ni jinsi ya kupambana na changamoto kwa kuzigeuza ziwe fursa.
Na tutaona baadhi ya vijana hapa wameona changamoto mfano za taka wakazigeuza kuwa fursa. Kwa hiyo tusiogope kuwekeza kwa sababu ya changamoto. Ukija SIDO utafundishwa, utabadilisha zile changamoto unazozipata ziwe fursa katika uwekezaji. Na kwa upande wa ushindani, labda niseme kwamba tumekuwa tukikua katika ushindani mwaka hadi mwaka. Na hii inatokana na nini? Hii inatokana kwamba tunafungasha saizi bidhaa kwa ubora, lakini bidhaa zetu zinaongezeka kupata nembo ya ubora ili ziende katika soko ziwe shindani. Na majukwaa ya maonyesho yanatumika katika kutatua changamoto hiyo, kwa sababu katika maonyesho ya SIDO unakutana na taasisi mbalimbali ambazo zinatatua changamoto yako. Lakini pia unakutana na wadau mbalimbali ambao ni sehemu ya kujifunza mwenzako amewezaje kufikia masoko katika bidhaa zake.
Mkurugenzi wa maendeleo na teknolojia, tumetembelea katika mabanda na tumeweza kuona vitu mbalimbali ambavyo vinatumika katika kilimo, mashine mbalimbali ambazo zinatumika katika kilimo. Ningetamani kujua kutoka kwako, wakulima sasa hivi wanakutana na changamoto ya madalali. Wale mtukati akifika ananunua shamba lote, ana bageni na mkulima. Ni kwa namna gani basi hizi mashine ambazo zinatengenezwa hapa SIDO zitaenda kuwasaidia wakulima na waweze kutoa mazao yao shambani na kuyapeleka moja kwa moja sokoni?
Kwanza ukiangalia hizi mashine ambazo tunazitengeneza zimeshabihiana nyingi kwenye kilimo, yani zinaelekeana kwenye kilimo, kuongeza thamani ya mazao ya kilimo. Na moja ya mashine ambazo tulizonazo ni zile za kupura. Ni mashine ya awali katika kilimo, kwa maana ni kupura mtama, kupura mahindi, kupura uwele, kupura alizeti. Hizi mashine za awali zinasaidia kwanza kumsaidia yule mkulima, kwa sababu kwanza hazina gharama kubwa. Nyingi zinaanzia kwenye milioni 1,200,000, zinapanda tu kulingana na ukubwa, zinaenda mpaka milioni 3. Kwa hiyo kwa bei tu inasaidia kuona kwamba sisi tumemlenga ule mkulima mdogo na wale wakubwa wakati. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaamini hizo mashine ambazo tunazitengeneza zinaweza zikasaidia sana kumsaidia mkulima kutouza mazao bila kuyaongezea thamani, walau apate kipato zaidi katika kazi zake ambazo anazifanya.
Tumeona pia hapo kuna mashine ya kuchenjua madini. Je, hii itaenda kuleta tija gani hasa kwa wachimbaji wadogo wa madini?
Sisi tunaangalia mazao, tunaangalia vitu ambavyo vinapatikana Tanzania ili tuweze kuviongezea thamani, na madini tunayapa nafasi. Kwa hiyo kwa mashine hii ambayo unaiona inaenda kusaidia kweli, kwa sababu ni changamoto kwa wachimbaji wadogo, kwa sababu wamekuwa wakipata wasipate faida, wanauza mchanga, wanauza hivyo. Kwa hiyo kwa kutumia hii mashine ambayo inaweza kumsaidia mjasiriamali mdogo kuweza kuzalisha dhahabu na kuweza kuuza kwenye soko. Lakini sio hii tu, kuna mashine mbalimbali ambazo pia zinatumika. Kwa mfano kwenye madini kuna swala la chaki, na chaki pia ni sehemu ya madini ambayo inaweza pia ukazalisha na ukapata faida. Kwa hivyo vipo vitu vingi ambavyo vya namna hiyo kwenye madini tunajaribu kuvisukuma.
Wale wafanyabiashara ambao wanatamani kupata hizo mashine kwa upande wote, wakulima, madini, wanatamani kupata hizi mashine lakini uwezo labda hawana. Kama SIDO mnawasaidia vipi?
Kwanza tuna mifuko ya mikopo ambayo inawasaidia wajasiriamali wadogo kadiri ya anavyokuwa. Wakati mwingine anafika level ambayo sisi hatuwezi labda kumhudumia kwa mifuko yetu. Kwa hiyo mifuko ambayo ipo mingine, kwa mfano kama kwenye mabenki, tunawalea katika mpango ambao hata ukimuunganisha na benki ni rahisi sana kupata mkopo. Kwa hiyo kwa maana ya uwekezaji wa kifedha au katika kununua vitu mbalimbali vya kumfanya ili aweze kufanya biashara, SIDO tuna mifuko hiyo ambayo kama nimesema ya mikopo, lakini pia na wakishakuwa wakafika kwenye level ambavyo tuweze kuwahudumia waenda kwenye viwanda vya kati, tunawaunganisha na mabenki ambao tunafanya nao kama NMB, CRDB na Azania ambao kwa sasa tunafanya nao kazi.
Kwa wanaweza wakaja pia kukopa mashine akaifanyia kazi, anarudisha kidogo kidogo.
Ndio, kwa sababu anachokuja sisi kwetu ni swala la kutuonyesha mpango wake na kumsaidia namna kuupanga mpango wake, na tukishaona kwamba kuna component ya mashine, sisi tunaona kama tuna uwezo wa kumsupport kwa maana fedha tulizonazo ndani au tumlinki kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaweza tukamlinki aweze kupata hiyo mashine.
Ningetamani kufahamu SIDO ina mikakati gani kuwafikia kijana mmoja mmoja ambao wapo katika mazingira magumu na kuwaweka katika mpango wa SIDO na kuweza kuwasaidia kujiinua kimaisha?
SIDO ni kwa kila mtu. Kwa hiyo tunajaribu kumfikia kila mmoja na kila mmoja kama peke yake, lakini vile vile kwa vikundi. Kwa hiyo wote wenye changamoto kama unavyosema hivyo, wote huwa tuna nafasi ya kuwafikia. Mfano, ukitembelea katika mtaa wetu wa viwanda ambao uko Vingunguti, utakuta tuna kikundi cha walemavu tunakilea pale, kinafanya vizuri sana, kinazalisha hizi baskeli za walemavu na kinapata oda kubwa sana. Kwa hiyo tumekishika mkono kuhakikisha kwamba kinaendelea. Lakini vile vile sio hapo tu, vijana wengi wenye changamoto tunawapa nafasi kufika SIDO kuhakikisha kwamba tunawasaidia.
Mbunifu Masudi Kipanya akija na ile gari yake. Wabunifu kama hao, SIDO mna mpango gani wa kuwaendeleza na kuweza kutengeneza magari makubwa zaidi ambayo kiwanda chake kitakuwepo hapa hapa Tanzania?
Kwanza sisi kama SIDO tuna kitengo cha ubunifu ambapo huwa tunachukua wabunifu na kuwatamia kwa miaka 3. Wanapata huduma za SIDO bure, lakini tunawatafutia, changamoto kubwa huwa ni mitaji, lakini huwa tunajaribu kutafuta kutoka kwa wadau mitaji ya kuwasaidia kuweza kuanzisha. Masudi Kipanya hiyo gari yake aliyoitengeneza, nipende tu kutaarifu kwamba ile gari alitengeneza akiwa ndani ya SIDO. Na baada ya kuitengeneza ile, kwanza amepata eneo ndani ya SIDO, lakini ameshirikiana na wataalamu walioko ndani ya SIDO kuhakikisha kwamba hicho alitaka kukifanya basi kinafanikiwa. Baada ya kufanikiwa sasa, wadau wengi wamemuona na kweli saizi ameondoka ndani ya SIDO kwa sababu anaanza kupanuka. Kwa hiyo wadau wamemuona na amepata eneo jingine kubwa zaidi la kuhakikisha kwamba anapanuka zaidi. Lakini sisi kama SIDO tutaendelea kuwa naye kwa sababu msemo wetu ndani ya SIDO ni kwamba unaingia, unaungana na SIDO, unakuwa na SIDO mpaka hapo utakapokuwa.
Mtazamaji wa Dar24, hii ni exclusive Sabasaba na bado nipo katika banda la SIDO, na kwa wakati huu nipo na kaimu mkurugenzi mafunzo na usimamizi wa mikoa Stefan Bondo, lakini pia nipo na amekuja kwa niaba ya mkurugenzi wa fedha na utawala Ismaili Tego. Tutapata kufahamu mengi kutoka kwao tukiwa na mwendelezo wa exclusive Sabasaba. Usiende mahali, hii ni Dar24 Media. Ningetamani kufahamu kutoka kwa Ismail Tego, huduma za kifedha ziko vipi?
Huduma za fedha maana yake ni kwamba SIDO huwa tunatoa mikopo midogo midogo kwa ajili ya kuwezesha wajasiriamali kuweza kuendeleza miradi yao mbalimbali. Lakini pia SIDO huwa tunashirikiana na wadau wengine ili waweze kupata mikopo, wajasiriamali waweze kupata mikopo mikubwa kupitia benki au taasisi za fedha. Lakini pia SIDO huwa tunawaunganisha wajasiriamali na taasisi zingine za fedha. Kwa upande wa mikopo ambayo tunatoa SIDO ni kwamba tunao mifuko ambayo tunafanya sisi wenyewe. Ni kwamba tunao mfuko wa kuendeleza wajasiriamali wananchi, yani tunaita National Entrepreneurship Development Fund. Mfuko huu ni kwa ajili ya wajasiriamali wote nchini ambao ulianzishwa mwaka 1994 kwa sheria ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo serikali hutupatia fedha katika bajeti yake ya kila mwaka kwa ajili ya kuwezesha wajasiriamali kuweza kupatia mikopo. Tangu mwaka 1994 ulipoanzishwa mfuko hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, huu mfuko ulikuwa umeshatoa mikopo takriban 100,000 na kitu kwa thamani ya shilingi bilioni 95 hadi kufikia mwezi Machi. Lakini pia tunao mfuko mwingine ambao tunafanya na wenzetu wa benki ya CRDB, ni kwamba wale wajasiriamali ambao wana graduate kwenye mfuko huu wanaweza kuunganishwa na benki ya CRDB ili waweze kupata mikopo mikubwa ya kuanzia shilingi milioni 7 hadi milioni 50. Kwa hiyo mfuko huu ni wa guarantee. Kwa hiyo tunawadhamini wajasiriamali wale ambao wengine hawana dhamana au wana dhamana ambazo hazikidhi ili waweze kukopa benki. Kama unavyofahamu, masharti ya benki ni makubwa kidogo na interest rate ziko juu. Kwa hiyo mfuko huu wanakopa kwa 9% hivi sasa. Lakini hata hivyo, uko mfuko mwingine ambao tunafanya na wadau wenzetu wa benki ya Azania.
Mfuko huu ulianzishwa kwa ajili ya kusaidia wale ambao wenye viwanda waweze kupata mikopo ya hadi shilingi milioni 500. Mfuko huu pia unatekelezwa nchi nzima katika Tanzania, lakini pia mfuko wetu ule wa kwanza pia wa NEDF pia unatekelezwa nchi nzima, na hata huu ambao tunafanya na benki ya CRDB pia unatekelezwa nchi nzima katika mikoa yote Tanzania bara. Sisi ni taasisi ya serikali ambayo mikopo yetu inafuata taratibu na hata riba yake ni ndogo sana. Hiyo mikopo ambayo inazungumzwa mitaani ya kausha damu kwa kweli haifai kabisa. Interest rate yake ni kuanzia asilimia 20 na kitu mpaka pengine hata 50 huko mbele.
Na kuendelea. Yeah.
Lakini huu mfuko wetu sisi uko kwenye asilimia 9. Niwezeshe kabisa kwa wajasiriamali waweze kupata hiyo mikopo.
Kaimu mkurugenzi mafunzo na usimamizi wa mikoa, ni kwa namna gani kwa ufupi sana mafunzo yanawasaidia wajasiriamali?
Moja ya huduma ambayo SIDO inatoa ni utoaji wa mafunzo, na kimsingi mafunzo hayo yanalenga katika kujengea uwezo na ujuzi ili waweze kufanya biashara zao au kuanzisha biashara zao. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mafunzo hayo yana tija kubwa sana kwa wajasiriamali. Kuna wananchi mbalimbali ambao wanafika katika ofisi zetu, wanakuwa na wazo la kufanya biashara fulani, lakini hayawezi kujua, hana ujuzi wa namna gani anaweza kutekeleza lile wazo lake. Basi kuna mafunzo kwa ajili ya kutekeleza lile wazo lake. Lakini kuna mwingine anatamani kufanya kitu lakini hajui pa kuanzia. Basi kuna mafunzo ambayo tunaweza kumjengea uwezo wa kubuni wazo na hatimaye kuweza kutekeleza lile wazo lake. Lakini pamoja na hayo kuna mafunzo ya kuzalisha bidhaa mbalimbali. Kwa mfano mafunzo ya kutengeneza chaki, mafunzo ya kutengeneza bidhaa za batiki, mafunzo ya kutengeneza bidhaa za nguo, mafunzo ya kwa ajili ya usindikaji wa vyakula. Kama unavyojua kuna vyakula vingi katika nchi. Kwa hiyo moja ya ujuzi ambao tunatoa ni kwa ajili ya kuwapa elimu au ujuzi waweze kubadilisha thamani ya lile zao na hatimaye kuongeza muda wa kuishi. Pamoja na hayo, kwa sasa hivi sababu tunajikita sana kutoa elimu kwenye viwanda, kuna mafunzo hususani ambayo yanaongeza tija kwenye viwanda. Na mafunzo hayo kuna falsafa inaitwa Kaizen ambayo kimsingi yanaenda kutatua changamoto mbalimbali ambazo wanazikuta wenye viwanda au wajasiriamali. Moja ya malalamishi au changamoto nyingi sana ambazo wanazo wajasiriamali, watakwambia gharama kubwa za uzalishaji, bidhaa ambayo sio bora. Sasa mafunzo haya ni muarobaini kwa ajili ya kuweza kuondoa hizo changamoto. Na kama wanakuwa wana gharama kubwa za uzalishaji, kitakachotokea ni kwamba ataweka bei kubwa ya ile bidhaa au huduma anayotoa. Na akishaweka bidhaa bei kubwa, ina maana hata akienda sokoni anakuwa sio mshindani, sababu atakuwa na bidhaa ambayo ina bei kubwa. Kwa hiyo mafunzo haya yanalenga haswa kwenye kuondoa hizo changamoto, kuzalisha katika kwa gharama ndogo, kuzalisha bidhaa bora na kuweza kuongeza faida kubwa sana, na ili waweze kuwa washindani. Na mafunzo haya yanafanyika katika mikoa yote 25 ambazo tuna ofisi za SIDO. Kuna wataalam. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wananchi wafike kwenye ofisi hizo waweze kuonana na wataalam. Kuna mafunzo yanakuwa yanaendelea, kuna mafunzo mengine yanakuwa wanasajili, basi wakajisajili naweza kupata hizi huduma.
Shukrani, kwa sababu pia tusichukue muda mrefu kuchelewesha kiongozi, tungemalizia kutoka kwako. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan tayari ameshasema kwamba Tanzania ni mahala salama kwa uwekezaji. SIDO mmejipanga vipi kufanya iwe sehemu salama kweli kwa wawekezaji?
Inaendana kabisa na wito ambao unatolewa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa kuifanya Tanzania kuwa mahala salama kwa ajili ya biashara na uwekezaji, kwa sababu SIDO ni sehemu ambapo inatengeneza Watanzania waweze kuwekeza katika viwanda vidogo kama nilivyosema, waanze na vidogo ambavyo viendelee kukua, lakini waweze kuzalisha bidhaa ambazo zina viwango sahihi ili waweze kushindana. Kwa hiyo hilo tunalitekeleza ili kuhakikisha kwamba basi Watanzania wanashiriki kwenye hilo na basi na wanaifanya Tanzania kuwa sehemu mahala sahihi pa uwekezaji lakini na kufanya biashara.
Wito wako kwa wafanyabiashara ni?
Wito wangu kwa wafanyabiashara, Hususan katika maonyesho haya ya 47, napenda tu ni waombe watembelee banda la SIDO waweze kuona teknolojia mbalimbali ambazo tunazo, lakini waweze kuwatembelea wajasiriamali ambao wamepitia SIDO na wameweza kufanikia kuzalisha bidhaa, na niwatake tu sasa Watanzania kwa ujumla kwamba wafike huko waweze kununua hizi bidhaa ambazo zinazalishwa na hawa wajasiriamali ili kuhakikisha kwamba basi Tanzania inakuwa ni sehemu nzuri ya kufanya biashara, lakini vile vile kuweza kukuza viwanda walivyonavyo kama Mheshimiwa Rais Dr.
kama ambavyo Rais Samia anasema,
Samia Suluhu anavyosema.
Sawa sawa. Sasa hivi ni kupeana maua tu. Sasa hivi ni tunapeana maua. Mimi nawapa maua yao SIDO, kwanza kwa kufikisha miaka 50, lakini kwa teknolojia ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. Hongereni sana. Hatuna la ziada. Hii ni exclusive Sabasaba. Jina langu ni Happiness Kelly, nyuma ya kamera ni Emmanuel Paul akishirikiana na Emmanuel Kabigi, bila kumsahau Naomi Tetemeko. Tangaza na Dar24 katika msimu huu wa Sabasaba.
Mafuta Card. Jaza mafuta, lipa baadaye.